Mheshimiwa viongozi wengine wote meza kuu, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, majina yangu nimeshakwisha kuyatambulisha, nafahamu mnanifahamu, mnanielewa na mnanijua. Na leo nimemleta mzee wa upako Mwenezi. Nataka siku nyingine tuandae mkutano vizuri, ili unapokuja utoe misukule. Songwe kuna misukule mingi sana, haijaitaka kuelewa hata siku moja. Tunapoelewesha habari ya ukombozi, wao wanakuchukulia poa, lakini sekeseke ikifika, nafikiri leo watajua umuhimu wetu. Lakini niwaambie ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti John David Mwambigija, huku ndiko nilikozaliwa mimi. Nimezaliwa hapa na nimeanzia mabadiliko hapa na nimekubali mabadiliko. Na niseme kitu kimoja, wa Tanzania na Wanasongwe, ukiwa Chadema ni sawa tu na mtumishi wa Mungu. Kumwelewa mtu akakuelewa kwamba hili daraja bovu haelewi. Yaani anajua kabisa hili daraja ni bovu, anaenda anadumbukia anakufa, anakwambia hili zima, hili zima. Yaani mpaka mtu afe ndo anaelewa kwamba hili daraja nini ni bovu. Nafikiri anaelewa akiwa huko mbinguni, sio mbinguni, sio kuzimu, mimi sijui. Kwa hiyo kama tunasimama majukwani na Mungu pia tunamtambua. Hiyo hatuachi kumtambua Mungu mpaka siku tunakwenda kaburini. Tutasema kweli na haki tutasema. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitatumia dakika 10 tu ili uendelee kuongea na Wanasongwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo letu hili ni jimbo la ajabu, haijawahi kutokea. Kila kona lina vumbi, haijawahi kutokea. Wakati mwingine hata kupita na gari yangu napata shida, nashindwa kwenda kufanya kazi huko site milimani. Milimani kule ni jimbo langu Mheshimiwa Mwenyekiti. Kote kule milimani nazunguka. Kwa hiyo kuna wakati nataka natumia pikipiki. Na pikipiki yenyewe kuna sehemu haifiki, unapoenda pikipiki inarudi nyuma. Kutengeneza madaraja hawawezi. Hivi mimi nashindwa kuelewa. Hivi nyewe Wanasongwe mbona hamuelewi? Mnataka tuseme nini ili mwe mnatuelewa? Huyu mama ametuuza, mabandari ameuza, kutengeneza barabara ameuza. Sasa hivi anatumia jeshi la polisi, anatufitinisha kati ya wananchi na jeshi la polisi. Huyu mama mimi nashindwa kumuelewa. Na nyie masela wakati mwingine mwe mnashtuka. Acheni kumtumia huyu mama. Atawaingiza mkingi, ana miaka michache ya kuondoka madarakani. Atakaa pembeni, sisi tunaendelea kuuana. Mimi nilikuwa nasema wakati fulani, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi mafuta mpanda bei, petroli mpanda bei, diesel mpanda bei. Matajiri wamekaa wote, na matajiri wenyewe ni hawa ambao wako serikalini, ndio wenye sheli, ndio wenye magari yao, wanapita barabarani, kodi hawalipi, barabara watengenezi. Angekuwa ni raia wa kawaida anapitisha magari yale barabarani, kodi yake ingeweza kulipa mapato tutengeneze barabara. Lakini kwa sababu ni yenyewe majizi yanatuibia, hayawezi kulipa kodi, yanatusumbua barabarani humo, hata kwa kupaki parking tunashindwa. Kutengeneza barabara hayawezi, kutengeneza miundombinu hayawezi. Yamekaa ujizi, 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 ujizi. Wenzetu matajiri wamekaa wamekubaliana, tupandishe bei ya petroli, tupandishe bei ya diesel. Sisi maskini tunaungana kuwatetea watawala ambao wenyewe wana chochote kitu. Hii ni ajabu sana, ni ajabu, haijawahi kutokea. Wenzetu wamekaa, wamediscuss, wamejadili ajenda muhimu, namna gani wataibia Watanzania masikini. Wakakaa wakajadiliana, tufanye nini? Wakadiscuss, wakaleta ajenda, tupandishe petroli. Wakapandisha petroli. Walipopandisha petroli, wamepandisha vyote, nafikiri mafuta wamepandisha bei, alafu wamewanyonya wananchi. Mazao yako bei za chini. Maharage sasa hivi wanawake walikuwa wanauza, wababa wa mama walikuwa wanauza maharage 60,000 mpaka 70. Sasa hivi debe la maharage kama sikosea 40 mpaka 30. 35. Haya, tuko sawa sawa. 25,000. 22 mpaka 25. Si tuko sawa sawa. Haya, unakuja debe la mahindi ni shilingi 8,000. Haya. Ni 6,000 mpaka 7,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni ajabu hii serikali inakotupeleka. Yaani vitu vyao wao wanapandisha juu, alafu sisi vitu vyetu sisi wanashusha chini. Alafu bado kuna masela yanang'ang'ania CCM eti anasema mitano tena. Wewe ndugu yangu, mitano itakupeleka wapi? Wapi itakupeleka hiyo mitano tena? Wapi itakako kupeleka? Sisi masikini badala tuungane kwa pamoja, tuikemee Chama cha Mapinduzi, tuikemee serikali iliyojiweka madarakani. Kwanza diwani wenu wapi walimtambulisha? Wapi? Aliyemteua nani? Aliyemchagua nani? Nani alienda kupiga kura akamchagua huyu Michael Ngailo? Michael Ngailo ameshindwa kutengeneza haya maji ya kutoka Mbeya Textile. Nafikiri atasemea kiongozi wangu hapa. Yanatiririka maji machafu hapa.
Michael anaenda kuchukua visenti senti na mbunge wake Tozi, yule mbunge, mna mbunge Tozi ambaye hawezi kuwasemea, hawezi kuwapigania. Kodi zetu za mji mdogo wa hapa, jimbo letu la Mbeya vijijini linakusanya mapato, hamwezi hata kuuliza mapato na matumizi ya jimbo letu yako wapi. Anakujaga na maneno misibani, oh, rais atatoa mwezi wa 7 bilioni 1 na bilioni 500.5. Nawapelekea watu Santili, wanaelewa habari za bilioni 1.5. Watu wanataka madaraja, watu wanataka mbolea, watu yani, kwanza wanamweka waziri wa kilimo ambaye hata kulima hajui, anajipangia bei mwenyewe, anajipangia kila kitu mwenyewe. Hivi unategemea kuna mtu atakuja kuwatetea huku chini kama sio sisi tukisimama kuwapigania? Kama sio sisi tukisimama kuwapigania, nani atakayewatetea nini? Nani atakayewatetea? Mheshimiwa Mwenyekiti, utakaposimama jukwani, kuna kiwanda kingine hapo kinatengeneza Ufresh. Huyo ni Mchina, amewekeza kwetu, anapiga vijana wetu, wakikosea anawatandika makofi, anawafukuza kazi. Ni Kachina kama kuja kuwekeza kwetu na makofi tunapigwa. Yaani ni ajabu Wanasongwe. Aliyewaloga nani? Nani amewaloga Wanasongwe? Hebu simameni kupambania haki zenu. Msiposimama kujipambania nyewe wenyewe mmekwisha. Hakuna mtu akuja kuwasemea kwenye taifa hili. Leo msajili ukikosea tu kidogo, umeona polisi hapa wana rekodi, wana rekodi wewe, wana rekodi maskini. Lakini kutwa tunawatetea, tunawapambania, tunawasemea, tunawasemea upandishi wa mishahara, wakae kwenye kota zao, waishi maisha mazuri. Wakikuta kadogo kadogo umekosea wanakapeleka. Kama saizi juzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema oh, Chadema wanataka kuanzisha maandamano, kwa hiyo Lissu tarehe 11 hatuwezi kufanya nanili, hatuwezi kwenda mahakamani kwa sababu wanataka waanzishe mahakamani. Aliyewaambia tunaanzisha maandamano nani? Na wasiwasi zenu nyie ni nini? Yaani mtu akijipendekeza tu kwa mama, hey, Getu anataka kuanzisha maandamano. Ah, weka mata, weka ndani. Kweli utaniweka ndani, lakini mimi nina thawabu yangu mbinguni. Kesho nikifa, thawabu yangu nitaikuta mbinguni. Ni ole wako unayechinja, ni ole wako unayeteka vijana wetu, ni ole wako unayefanya vijana wetu waishi kwa shida kwenye taifa letu. Ni ole wako. Biblia inasema ni ole wako. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikumalizia dakika mbili tu. Ili jimbo hili ni jimbo la ajabu ambalo uelewa wao ni mdogo, yani Wasafwa sijui huwa wametuchukuliaje. Sielewi. Mimi nina makabila mawili, kwa mama Mnyakyusa, kwa baba Msafwa. Sijui wametuchukuliaje. Kila siku napiga kelele redioni pale kuhusu ule mlima. Napiga kelele sana. Nasema wachungaji na machifu, ule mlima hauhitaji maombi. Mbeya vijijini hatuhitaji maombi. Tunahitaji mtengeneze barabara. Hatuhitaji matambiko sisi. Tunahitaji barabara ili wamama wajasiriamali waweze kufanya biashara zao. Anakuja ananijibu katibu wa machifu. Anasema mimi tajiri, mimi na nyumba 5, mimi na gari Noah. Mimi nashangaa. Sasa wewe Noah yako na magari yako sisi anatusaidia nini? Yaani ndio anatuletea kula kwenye manyumbani kwetu. Yaani najiulizaga hivi Wasafwa, nani amewaloga? Mimi nawapambania. Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia. Yule mwanamke alibridi miaka 12. Aliingia period. Yule mwanamke alipokutana na Yesu, alipogusa upinde wa nguo yake, magonjwa yake yalipona. Machifu na wachungaji, mnaenda kukutana na rais, mna nafasi ya kukutana na watu wakubwa, mnashindwa kuzungumza kwamba hatuna barabara, mnashindwa kusema hatuna madaraja, tunatembea kwa shida. Hakuna chifu anasomesha mtoto wake, hayupo, hayupo. Yaani hili jimbo wametudharau, Mheshimiwa Mwenyekiti, haijawahi kutokea. Sijui wanatuonaje yani. Na mimi nimesema tadiri nao mpaka siku naingia kaburini. Sitonyamaza kwenye hili jimbo mpaka mfunguke vichwa vyenu. Unakuja na nijibu mimi nina Noa. Sasa Noa mimi nifanye nini na Noa? Noa mimi nanilisha. Nachotaka maendeleo yenu. Nachotaka barabara zenu. Mtembee vizuri, mfanye biashara vizuri. Wewe unakutana na mtu mkubwa unakaa naye kizembezembe. Kuna mtu nilikutana naye kule Iringa.
Nilikuwa jana Iringa na nimerudi saa 8, napiga kazi masaa 24. Yaani haki naihubiri masaa 24. Akaniambia nimekutana na Jetu leo. Mwenyekiti, leo siwezi kuondoka bure. Mwenyekiti, yaani huwezi ukaniacha hivi hivi. Huwezi nani kweli sikumwacha hivi hivi. Sasa wewe unakutana na watu wakubwa. Badala ya kusema rais, huwezi kufanya chochote mkoa wa Mbeya. Hatuwezi kukuvalisha mashuka yetu. Lazima utengeneze barabara. Lazima uache kumbukumbu kwenye jimbo letu. Wewe unakuja kiserasera unachukua shilingi 20,000 mpaka 30. Itakufikisha wapi? Haina pa kukufikisha. Unachukua laana za bure. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ukumbuke tuna wawekezaji sana Songwe, na vijana wetu wanaishi kwa tabu sana Songwe. Sana. Wanaishi kwa tabu sana. Lakini hawa askari, Mheshimiwa Mwenyekiti, zamani ilikuwa tukipiga nondo hapa, kesho tunakutana pale kwa Kichelewasi na viongozi wa CCM, tunapiga story, tunakunywa soda. Leo mimi mwenyekiti nikisimama na mtu wa CCM, wanaanza wanachama wangu kuniuliza, mwenyekiti, ulikuwa unafanya nini pale? Ulikuwa unajadili nini? Wewe ni mamluki. Tunashindwa kuwa pamoja. Hebu DJ tulete hewani mzee wa upako aingie atoe mifufule. Mungu awabariki na wapenda wanasongwe.